TV tuko hapa na kaka Jambazi OG, you already know man, tupo na mwanangu Nanare kama kawaida, tumekuja kuzindua EP ya Gasper Boy, au sio? Na leo ataongea mengi kuhusiana na kwa nini amekuja hapa kumsapoti mwanetu Gasper Boy kaka, ndio. Na tungetamani kwanza kujua nani alikuvalisha
Nivalisha today ni mke wangu. Support kwa sababu mimi ni mtu ambaye anasupport watu. Alafu huwa sipendi mtu.
Gaspar Boy leo anakuja kufanya kitu chake kikubwa, EP ambayo inaitwa Random City.
Yeah.
Gaspar Boy kuanza kutangaza swala la EP, kama unavyojua Gaspar Boy hajakaa sana kwenye muda kwenye industry, bado ni mgeni mgeni sana kwenye industry, lakini amekuja na akaamua kuja na kitu kikubwa, sherehe pamoja na EP.
Yeah.
Kwako umelipokeaje kama kwenye mafanikio ya muziki wetu
Ni kitu kikubwa so kufanikisha EP or album ni kitu kikubwa sana, and hii tuna make history kwenye nani yetu, kwenye nani, what to say again?
industry?
Industry.
Yeah, kwenye industry ya kwetu.
Lakini tunatarajia labda kuona Nanare naye anakuja na kitu kikali kama hiki EP, sio?
Yeah, one day, yeah. Hivi karibuni.
Baada ya kuachia hiki, au sio kaka? Vipi wasanii wenzako kitu gani? Maana uko hapa siku ya leo na kuja kujionea, au sio? Kwa hiyo unaweza ambia nini wasazama kupitia Kajambazi TV na Power TV kaka?
Kuweka nguvu kwenye EP kwa sababu jaribu kitu ndo kujua kitu unaweza au hauwezi. Huwezi ukajua kama unaweza au hauwezi bila kujaribu kitu. So give it a try and then one day you will.
Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapokea comment negative, watu wanakusema sana kwenye mitandao. Unaweza kusema Nanare naye yumo.
Yeah. Yeah.
Wasanii ambao wanaongelewa vibaya sana. Kuhusiana na watu kuongea sana kwa upande wako, kwako inakupatia picha gani ya wewe ambao unafanya vizuri sana?
Mimi kutukana ni kitu ambacho anachukulia kwa sababu unachokiona kizuri kwako hiki kitakuwa, na sio kila unachokiona kizuri kwangu mimi kitakuwa kizuri. Kwa hiyo it's okay sometimes, kwa sababu kukutukana kutokutukana haiwezekani. Hapo ndio utavyojua, utasema unavyojua, lakini mimi nitabana hapo hapo. Kwa hiyo kutukana kutokutukana tumiwa ni sumu, as long as pale huwa nipo vizuri.
Hebu ngoja basi kwanza turudi kwa swala ya performance. Kwa upande wako unajiandaaje kwanza?
Kesho tutaambiana.
Au sio mwana?
Tukirudi kwenye swala la upande mwingine, upande wa pili sasa, the other side ya na performance, mpaka sasa hivi Faima na ujauzito wako za ndani leo, hebu ni exclusive kabisa hii, ukweli, lakini ni moja kati ya familia yako, ndani ya familia
Yeah.
Yes, ndo nimesema sipendi kuzungumzia sana, lakini kwa sababu kuna kitu kilitokeaga nyuma kwenye hayo masuala ya mimba, singependa kusemaga kila kitu.
kabisa aliniambia.
Ukienda kusikia wimbo wangu wa mimba utaelewa.
Tumesikia tena kwa nyingine hii hapa, hii kwenye hatua hii sasa, kwa hii ya siku hizi sasa hapa.
Siku hizi hapa kaka.
Hapana.
Nanare, tuambie ukweli.
Maneno ya uongo, sikudanganyia.
Yangu mashabiki sasa kwenye swala la muziki.
La mziki. Unajua mwaka mpya huu kaka.
Mwaka